Naam, ndugu yetu, unamkumbuka huyu kuku? Ni yule ambaye alikuwa anaumwa ndui. Kiukweli kabisa ukimwangalia sasa hivi ni tofauti kabisa na mwanzo. Yaani huyu kuku alikuwa na vipele humu vya ndui kwenye shingo, kwenye maeneo haya, kwenye upanga na maeneo yote ambayo ya wazi. Na kama unakumbuka ile siku tulitumia limao na tulitumia aloe vera. Sasa tulifanya ile tiba na kwa muda wa siku 3 tu hali yake ilizidi kuimarika. Kuku alikuwa hali kabisa, alikuwa amejikunyata na alikuwa vile vile ana kikohozi, yani alikuwa anakoroma tu. Kiukweli hali yake haikuwa nzuri kabisa. Lakini leo ni tofauti kabisa. Baada ya siku 3 kumpa ile tiba ya mchanganyiko wa vitu, tukampa na ile dawa ya OTC na tukampa na dawa ya mafua au ya kikohozi. Kiukweli kuku ameimarika kwa kiasi kikubwa sana tena sana. Na hata ukiangalia hivi vidonda au vile vipele vya ndui sasa hivi havipo tena. Na tulifanya ile zoezi mara mbili. Ile siku ya kwanza tukafanya na tukaja tukarudia tena siku ya pili. Na kwa kiasi kikubwa sana kiukweli tiba ilifanya kazi, na sisi kama Agalus TV tukaamua tukuletee na kutuonesha maendeleo ya kuku wetu yule ambaye alikuwa anaumwa. Ni huyu huyu yule kishingo kama ulikuwa unamuona kipindi kile. Kwa hiyo wewe sasa ni kulifuatilia lile somo ambalo tuliweza kutoa kuhusiana na jinsi gani ya kuweza kutibu ndui kwa kutumia tiba ya asili. Tulitumia limao tu na aloe vera na zile dawa za dukani. Sasa ni wewe kama hujaweza kulifuatilia hilo somo katika chaneli hii, unaweza ukalifuatilia. Ni tiba ya ndui au jinsi ya kutibu ndui kwa tiba ya asili. Utaweza kujifunza vitu vyote hivyo. Lakini kama unahitaji hilo somo, ni vizuri zaidi uka comment hapo nasi tutaweza kutumia hiyo video. Ndugu yetu, hiyo ndo ilikuwa ndui na tumejifunza mengi sana, na naamini utakuwa umepata faida kubwa sana ya kuweza kutibu tatizo hili la ndui kwa kuku endapo kama litatokea. Tunakuomba uendelee kubaki katika chaneli hii hii ya Agalus TV ili uweze kujifunza mengi katika masomo yanayofuata. Kama ulikuwa bado hujasubscribe, tunakuomba uweze kujiunga kwa kusubscribe tu na kubonyeza hiyo alama kengele ya kuruhusu ujumbe mara video mpya itakapokuwa hewani, basi utapewa hiyo taarifa. Ndugu yetu, tukutakie kila la heri. Lakini kama una swali lolote lile kuhusiana na somo hili hili la ndui au masomo yaliyopita kwenye chaneli hii au changamoto yote ile kuhusiana na ufugaji, katika shughuli zako za ufugaji, shughuli zako za kilimo, wewe comment tu hapo, comment kwenye video yoyote ile ambayo wewe unaiangalia, na sisi tutaweza kukujibu hiyo comment yako au hilo swali lako hapo hapo. Na kama kunahitaji msaada wa kutoa kama somo, basi tutajitahidi kutolea somo ili uweze kujifunza zaidi.